To fulfill the ultimate dream, and that's salvage the group stages and hopefully that you can catch Ivory Coast at number one. But it's going to be hard work, but I think the talent and the quality that the team have,
Na mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Dunda Dunda Viwanjani, kumbuka kwamba tupo katika mapumziko ya international break, lakini maandishi ndani ya jukwaa la wanapepeta kwamba tumeenda international break. Tupo hapa na mechi za kitaifa ambazo zitakuwa zinachezwa wikendi hii, lakini kumbuka kwamba mechi zinaanza siku ya Jumatano ambapo timu ya taifa ya Harambee Stars itakuwa inacheza mechi yao ya kwanza chini ya mkufunzi mpya ambaye ni McCarthy, ambaye ameweza kupingwa na wengi, wakufunzi wengi nchini hawajaonyesha imani yake, kwa sababu anasema kwamba pia hapa nchini Kenya tumekuwa na wakufunzi ambao wameweza kuiongoza timu ya Harambee Stars. Ukiangalia chini ya mechi tatu ambazo ameweza kuongoza Harambee Stars, Francis Kimanzi ameweza kushinda mechi moja ambayo ilikuwa dhidi ya wana Tanzania ambayo aliweza kushinda mabao 2-0. Dhidi ya Zanzibar akaweza kupoteza bao 1-0, na dhidi ya wana Burkina Faso akaweza kutoka sare ya bao 1-1. Lakini kumbuka kwamba chini ya Engin Firat baada ya kucheza mechi 10 ameweza kupoteza mechi 6, akaweza kutoka sare katika mechi 3 na kuweza kushinda mechi moja tu. Hii ni kuonesha nini? Kwamba mkufunzi wa taifa la Kenya au mwenye akona uzaliwa wa taifa la Kenya, watu wa Kenya wameonyesha imani. Wakufunzi wengi wamesema kwamba wakufunzi wa taifa la Kenya wana haiba, wana tajriba ya kuongoza timu ya taifa. Lakini macho yote nchini yapo yanaelekezwa katika taifa lile la Gambia, ambapo timu ya taifa Harambee Stars hapo kesho mwendo wa saa 4 usiku watakuwa wanagaragazana katika uga ule wa uwanja wa taifa ya Gambia.
and just bring proud to the Kenyan nation. And then we build on from there to Gabon, and then hopefully we are on a good path, on a good way to fulfill the ultimate dream, and that's salvage the group stages and hopefully that you can catch Ivory Coast at number one. But it's going to be hard work, but I think the talent and the quality that the team have speaks for itself. So it's just a matter of time when you get it right and things go perfect. And then I think everybody will be proud of the team that they will support, that will represent them as Kenyans. So that's what me and my technical team and the coaches here, that's what we want to bring to this country. We want to bring a football team that people can be proud of.
Hatujui itaendaje siku hapo ya kesho, lakini kwa mwekezaji wetu zidi kuwekelea katika jukwaa hili la wanapepeta. Kumbuka kwamba bado vile vile tuna kitu ambacho kinaitwa Aviator. Lakini kumbuka kwamba bet responsibly. Sina la ziada, lakini ndani ya Dunda Dunda Viwanjani kumbuka kwamba tutakuwa nakufahamisha ni yapi ambayo yanazidi kuendelea. Kumbuka kwamba nitakazungumza na wana Kenya mbalimbali kuuliza hisia zao ni zipi kuhusiana na Benni McCarthy kuweza kuiongoza timu ya taifa hasa siku ya kesho kabla ya mechi. Baki nasi.